Fuatilia sana Simba na kwa mujibu ambavyo tumemulika Young Africans kwa usajili, Simba wapo sokoni kwa taarifa ambazo unazo, na ni wachezaji gani ambao wanawania, na kwa namna ambavyo umekimulika kikosi cha Simba kinahitaji maboresho sehemu gani hasa?
Simba wapo sokoni na wachezaji nilosikia wanamhitaji golikipa. Sana sana ndo nimesikia ishu ya Yona Amos ndio analengwa sana. Pia nimesikia tena zimerudi upya taarifa za kumhitaji Faisal Salum.
Faisal Salum.
Anahitajika tena. Nafikiri wamemwambia Steve Barker aje, yeye ndio atoe kauli kwamba bwana,
Kwa tunaweza tukatumia kwamba Simba yarudi tena kwa Faisal.
wamerudi tena kwa Fei na wanamuhitaji kweli Faisal. Na sasa hivi watu wamemwambia Mo, bwana, inabidi ufanye utoe kitita huyu mtoto aje hapa acheze mpira. Kwa hiyo Steve Barker akisema bwana poa, huyu namuhitaji, watu wanaingia tena mzigoni kuanza kumtafuta.
Ni rahisi kiasi gani ama ngumu kiasi gani kumpata Faisal kwenye hili dirisha la baridi?
Kumpata Fei ngumu. Wewe kumpata Fei ni ngumu mno.
Januari hii dirisha dogo.
Yaani Simba ingekuwa kuna urahisi hata dirisha hili wangekuwa washamchukua. Kuna ugumu mno, ila Simba wanamuhitaji sana Fei. Wanamuhitaji mno, na hata ndo nasema hata sasa hivi wamerudi tena kwenye kumhitaji Faisal Salum tena.
Tukiachana na Fei mwingine.
Hao ndo wachezaji ambao mimi na taarifa zao haraka haraka. Mwingine ndo huyo Okello, Simba bado nao wanamuhitaji.
Sahihi. Kwako unavyokiangalia kikosi cha Simba kuelekea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, tumalize na hili. Unahitaji haswa maboresho sehemu gani?
Simba viungo wanatakiwa wapate viungo wakati, pate center back mmoja, center back wapate. Kwenye ushambuliaji pia waongeze nguvu, umeelewa, huku pembeni pia namba 10 waongeze, striker pia waongeze kama watapatikana.
Sasa stake hapo inabidi mmoja achomoke, si ndio?
Si unatoa mmoja, unatoa hata Mukwala.
Na yupo wa kutoka. Unamtoa Mukwala, unamleta wa kigeni.
Unaleta striker wa kigeni pia. Simba tena wahitaji tena striker wa ndani, si wanaye mwalimu? Unatafuta wa kigeni unamuweka.
Bana, tumezungumza mengi sana na ndugu yangu.
Niwe muwazi katika hao makocha wote waliotambulishwa, mimi namjua Steve Barker tu. Kocha wa viungo simjui, wa magolikipa simjui, video analyst simjui. Si unajua wale wanakaa nje kabisa huko, usema mimi namjua si kweli, kwa sababu kwa simjui. Kwa hiyo sasa hawa watatu ambao watu siwafahamu, nitawafahamu kupitia kazi zao. Video analyst nitamuona tu kwamba game hii unayoiendea kaisomaje, kapelekaje majibu, ameisomaje timu. Nitajua huyu mtu yupo hapa au hayupo. Kocha wa makipa na nitaangalia
David Phil pengine ni Mzambia una amefanya makubwa sana. Jina lako hujalisikia?
na alijua, yani maana yangu ninachosema nini, sijamuona akifanya hivyo vitu vikubwa. Mimi jina nalisikia, lakini unajua yupo mi kocha wa magolikipa naweza nikakiri kabisa kwamba yani huyu kweli alimbadilisha golikipa fulani. Somebody Gomez kwa anaitwa, alikuwa ni Mbrazili yule, alitokaga Simba akaenda Yanga ule kama unakumbuka.
Sahihi.
Alafu kipindi kile Yanga ndo Diarra anakuja kuja. Wakati Diarra anakuja kama unakumbuka, alikuwa Diarra close na kona zinamsumbua sana, alikuwa anafungisha sana.
Sahihi.
Umeelewa? Watu wakasema huyu kipa bwana close na kona shida.
Akitema mara hivi.
Wakati huyu kocha wa makipa yupo Simba. Baadaye Simba alivyoachana naye alivyoenda Yanga, Diarra alibadilika kabisa, zile cross zake, kona zake, miguu yake, ndo Diarra huyu sasa hivi tunamuona. Kwa hiyo yule mimi nakiri kabisa alikuwa ni kocha ambaye alienda kumbadilisha Diarra. Akija ni kocha wa fitness wa viungo, huyu kweli Simba alikuwa anahitajika kabisa. Yaani Simba walikuwa wanaonekana kabisa hawapo fiti wachezaji wao. Kuna nyakati sehemu ambazo wanahitaji mapambano, ulikuwa unaona hawawezi kushindana, fitness yao ilikuwa iko chini mno. Kwa hiyo
Kwa hiyo ni wazi kabisa wale wachezaji wa eneo la katikati wanaenda kubadilika kwa kiasi kikubwa sana kwa kocha wa viungo.
sasa unawezekana kuna mawili, kwa sababu kwanza kabla tujatoka, respect kwa Chavi, mwalimu Chavi, niliona zile siku chache walizomchukua kidogo timu ilianza kubadilika. Sasa nafikiri Chavi alichukuliwa kwa ajili ya timu za vijana, inawezekana wamemrudisha, wamemleta. Kwa hiyo tutaona mabadiliko. Sasa wakati mwingine kubadilika kwa viungo unaosema katikati inawezekana isiwe issue nzima ya mwalimu wa fiziki.
Sahihi.
Ikawa mwalimu tu, kumbe Steve Barker ndo amewabadilisha kwenye uchezaji, ukaona watu wanamiliki mpira nini, wanajiamini, ukaamini maviungo, kumbe ufundi wa mwalimu.
Sahihi.
Kwa hiyo kuna wakati pia usipokuwa ufundi wa mwalimu unaweza mchezaji akawa yuko fiti na miguvu akawa kama Balla Conte sasa vile. Unaona bonge la miguvu ipo, unaona jitu liko fiziki, lakini mali inagonga gonga kwenye ugoko.
Sahihi.
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo fitness utamuona mchezaji sometimes, kuna mchezaji mwingine hata unajua fitness watu wasichojua sio mchezaji anakuwa bouncer, sijui anapenda kugongana gongana.
Sahihi.
Unaona hata mtu kama Mpanzu anavyocheza vile vile yeye ndo anakatwa kila saa, lakini mtu fit huyu anaweza akawa yuko fiti, ukaona kabisa huyu yuko fiti vile vile bila yeye kucheza, kwa sababu anavyocheza, anavyokimbia distance kubwa, anavyocover uwanjani, anavyokuwa muda mwingi achoki, mpira ukipotea anatafuta, anashambulia, kwa unaona kabisa huyu tanki lake liko sawa.
Sahihi.
Yaani fitness ya sio lazima tu uwe umu kwenye bodi, wakati mwingine kifuani pia unavyokuwa uko sawa sawa. Pia ball balance unavyokuwa nayo, ndio hivyo vitu ambavyo natakiwa ni umtengeneze mchezaji katika shape nzuri ya kimchezo, umeelewa?
Sahihi.
Kwa hiyo mwalimu mpya amekuja ana kazi, kwa sababu kweli kaenda katika timu ambayo inahitaji wachezaji kuwa fiti, wachezaji wako unfit wale wa Simba Sports wanamhitaji mwalimu wa viungo kweli walikuwa.
Sawa, jina la Allan Okello kwenye usajili lilijumuishwa pia na Simba. Ni kweli Simba alikuwa anamhitaji Allan Okello au ndio yale kwamba mchezaji akitakiwa na Young Africans lazima atajwe na Simba?
Sasa bwana, shida issue ya usajili bwana, usajili bwana ni tetesi. Yaani unaweza wakakwambia bwana sisi tulimtaka, ndo kama tulivyoambiwa Balla Conte hapa. Tuliambiwa sisi hatukumtaka Balla Conte, tulimtaka Kante.
Kante.
Wakati kila mtu anajua watu walimtaka Balla Conte. Kwa hiyo hata issue ya Okello kweli kwenye sisi kama waandishi tuliisikia Simba wamemtaka sana Okello.
Sahihi.
Ila Yanga ndio wanaonekana kama wana nafasi nzuri ya kumchukua.
Sahihi.
Sasa sometime mchezaji hata ukimuhitaji manake yeye lazima alizie. Ndio maana hata tetesi za Yanga zinasemekana kwamba Yanga wamemalizana na mchezaji maslahi binafsi. Bado Yanga kumalizana na timu yake.
Sahihi.
Sasa inawezekana labda tukazungumza hivi Simba wakawa wamemalizana na timu. Wanaambia bwana sasa mchezaji unatakiwa uende Simba.
Simba.
Mchezaji mimi nataka niende Yanga. Basi sasa wakaanza kuvutana. Zipo scenario ambazo mchezaji anabadilisha kweli maamuzi, anaamua basi okay, mimi ngoja nisikilize timu niende timu hii.
Sahihi.
Hata yule Leny Yoro wa Man United alikuwa transfer yake atoke Ufaransa kule Lille aende Madrid.
Madrid, sahihi.
Lakini yani yeye mchezaji alikubaliana na Madrid, ila klabu ikakubaliana na Man United. Kwa hiyo akaacha kwenda Madrid, ikabidi aende Man United. Kwa hiyo inawezekana hiyo yote ikatokea kama hivyo, ila ni mchezaji mzuri Okello. Kama kuna timu itampata itakuwa imelamba dodo, ila kwenye asilimia Yanga mpaka sasa wanaongoza 70 kwa 30 za Simba.